Maradhi yanayochangiwa na lishe yameongezeka nchini na kulingana na utafiti yanachangia zaidi ya asilimia 70 ya vifo nchini. Zaidi ya asilimia 35 ya Wakenya wana uzani wa kupindukia, asilimia 40 kati yao ni wanawake. Madaktari katika mkutano wa kuangazia masuala hayo ulioandaliwa na Chuo Kikuu cha Mount Kenya wanadai kuwa ugonjwa wa saratani umekithiri miongoni mwa watu wenye uzani wa kupindukia.
Vyakula hivi ni vya kuvutia na ladha pia ni ya kudondosha mate, lakini hii siyo lishe bora kulingana na madaktari ambao wamekuwa wakitoa ujumbe huu mara kwa mara.
A lot of junk food is being consumed, a lot of unhealthy, processed, packed food from the supermarket is being consumed, and the old traditional cultural ways of cooking food is, I think, slowly becoming obsolete.
Is that temptation when you are so busy and you have no time to make dinner for your children, you want to pass the pizza place, you buy pizza.
Idadi ya watu wanaonenepa kupindukia imeongezeka na wataalamu wanasema mili ya aina hii ni pango la maradhi mengi ya hatari.
It's causing cancer, it's causing diabetes, it's causing hypertension, it's giving people strokes, and yet we are not noticing this.
That obesity can increase the incidence of at least 13 different types of cancer in your body, men and for women, by more, almost 18 to 20%.
Ingawa kunenepa kunaonekana kama ishara ya utajiri na afya njema katika jamii, madaktari wanasema ni jambo linalopaswa kuepukwa kama ukoma.
And I get patients coming from Kenya to Mumbai for the surgical treatment for obesity for the last couple of years.
Gharama ya kutibu ugonjwa wa unene wa kupindukia ni ghali, lakini kulingana na madaktari ni jambo ambalo mashirika ya bima yanapaswa kuangazia, kwani linaweza kuepusha wateja wao na maradhi mengi ambayo matibabu yake yanaweza kuwa ya gharama ya juu mno.
Measure the blood pressure, check the blood glucose of this patient. You'll be surprised at how many complications that actually arise just by testing that.
Sana ikizidi sana huwa si tamu sana. Bila shaka baadhi ya vyakula ukiviona macho na mdomo hutamani. Huhitaji nidhamu ya hali ya juu kupigana na matamanio ya nafsi yako, lakini ukiweza manufaa huwa makubwa. Charity Mwangi, NTV.